Jamani, leo ndo siku ya kutema sumu. Huyu bosi lazima tumchane, kwa sababu sisi tunafanya kazi ngumu sana, halafu ukizingatia mshahara ni mdogo, hasa hasa sisi wafanyakazi wa nje tunashinda kutwa kubeba mizigo kiasi kwamba hadi kiuno changu mimi kimebinuka kama mcheza singeli. Bora wewe mwenzetu kiuno mbinuko kama mcheza singeli, mimi ndoa yangu inakufa, mke wangu anadai taraka, kila siku narudi nyumbani nimechoka nyang'a nyang'a, nashindwa kumpelekea moto. Tushiongee shana jamani, tushiongee shana, tukaje kishundu hapo hapo kwenye mshahara. Shishi, hoja yetu kuu ya msingi kwa bosi leo kwenye kikao hiki ni kuongezewa mshahara. Tuwe wakali kweli kweli, hata kuanzisha vurugu tuanzishe, kama kumlukia vichwa tumlukie, ila mshahara atatuongeza tu leo.
Kikao cha kikatili hiki leo.
Hiki leo si kikao, bali utakuwa ni uwanja wa maandamano. Bosi lazima tuongeze mshahara leo.
Mshahara lazima uongezwe.
Yaani hata makofi anapigwa.
Yeye nani bwana?
Tusikilizane jamani, tupunguze hasira na jazba, kwa sababu tunaweza tukakosa mshahara pamoja na kazi. Hivyo lazima tuwe wapore kidogo. Tuchague mtu mmoja ambaye atakuja kuzungumza kwa unyenyekevu. Swala la kuzungumza na bosi mniachie mie.
Huyu mlevi?
Ataharibu.
Shasha, mkitaka hiki kikao kivurugike na tufukuzwe kazi kabisa, mshahara tushipate, tumpe nafasi huyu bwana azungumze na bosi.
Hapana.
Huyu si wa kuzungumza na bosi, kwanza amelewa. Mimi nilikuwa na shauri, Faza Bernard, wewe ndo uzungumze na bosi. Tutakuwa hatuna akili timamu na bosi mwenyewe atatuona sisi ni mabwabwa kumruhusu huyu CHENGU mlevi azungumze na bosi. Hilo limepita.
Akae kimya huyo.
Faza Bernard, utazungumza na bosi. Kanga Lubeta na Omali, sasa mie nasemaje? Bosi leo lazima nizungumze naye. Hamtaki mnataka, lazima nizungumze naye. Na sikuzungumza naye tu, naanzisha varangati. Bosi leo namlambisha dole.
Ha, kashatuharibia kikao.
Ukifukuzwa kazi na dili na wewe.
Oya wajameni, huyu lazima atuharibie kazi. Yaani huyu atatuharibia kazi kwenye kikao. Kama tunaweza kumtoa sasa hivi kabla bosi hajaja, tumtoe.
Athumani, kama huwezi kukaa kimya toka.
Toka ya nyoko.
Oya, kausheni bosi huyo anakuja.
Bosi leo lazima nkulambishe dole.
Allah! Allah!